Kwamba katika somo hili la kutembelea, sababu ya kwanza tuliyoiona ni kwamba mwanzilishi wa kutembelea ni Mungu mwenyewe.
But the first reason we learned here so far was that the initiator of this project is God Himself.
Kama utajaribu kuangalia pale Mwanzo 3 fungu la 8, hatulisomi sasa hivi, lakini linajaribu kuona vile ambavyo Mungu alipokuwa akitembea katika bustani ya Edeni, alafu ndipo Adamu alipokuwa amejificha akaisikia sauti ya Bwana ikimtafuta kwamba uko wapi.
This is what we learn in the book of Genesis chapter 3, that having sinned, God came and sought for man and asked him, where are you? Where are you?
Lakini hata vile vile tunamwona Abrahamu, tunaona kwamba naye pia alitafutwa na Mungu wakati fulani, wakati alipokuwa na umri wa miaka 99, na hii tunaithibitisha katika Mwanzo 17 fungu la kwanza na la pili.
But also it was the same case with Abraham when God came to visit him.
Lakini pia tunamwona Kristo akimtembelea Zakayo wakati alipokuwa akitembea katika ulimwengu huu, akakutana na Zakayo kwa namna pekee, na kwa mara ya kwanza Zakayo akaokolewa kupitia kutano hili na yeye na Kristo.
But also you can see this visitation with the account of Zacchaeus, whom Jesus visited.
Lakini pia najaribu kuwakumbusha tu kwamba tukajaribu pia kuangalia faida za kutembelea.
But also we learned about the importance of visitation.
Moja ya faida kubwa ni kusisitiziwa juu ya neno la Mungu, jinsi linavyofanya kazi katika maisha yetu.
Amongst the importance is getting an emphasis of reading the Word of God.
Lakini jambo lingine ambalo tunalipata ni kwamba watu wanaziacha dhambi zao na kuanza maisha mapya ya kutembea na Kristo.
But also renewal of people's life, forsaking the life of sin into a life full of Jesus.
Hayo ni baadhi tu ya mambo machache, najaribu kwenda haraka maana nataka nisome niingie katika somo la leo ambalo nataka kuona kwamba tunafikia mahali fulani tuweze kuhitimisha somo hili.
Those are just a few memorabilia with regard to what we learned on Saturday.
Lakini pia tuliona kwamba kuna mambo ya kuzingatia unapojiandaa kwenda kutembelea washiriki.
But also we learned that there are things that are important to consider when you are going to visit.
Yapo kama mambo matano hivi hapa, lakini najaribu kukumbusha tu machache tu kwamba unapopanga kufanya jambo hilo, ombea familia ama mtu unayepanga kumtembelea.
That first of all, you should pray for he or she that you are going to visit before visiting that person.
Hii ni moja ya kanuni na utaratibu ambao unapaswa kufanya hivyo.
That's amongst the...
Lakini jambo lingine la msingi ni kwamba jitahidi kuifahamu familia au mtu unayetaka kumtembelea.
But also get to know the person whom you are going to visit or the family which you are going to visit.
Fahamu hata historia yake kidogo.
Know the short history even.
Lakini pia akasema pia uwe na daftari au daftari la kumbukumbu unapokwenda kuchukua taarifa zake, uwe na uandike mahali ili kuweza kufanya zoezi lako liwe la maana na la kuweza kuwa endelevu.
But also maintain a notebook where you keep your records.
Lakini pia tukajifunza habari inayosema juu ya mambo ya kufanya nyumbani kwa mtu uliyemtembelea.
But also we learned about the things to do in the house which you visit.
Yako mambo kama 4 hivi ambayo lakini jambo la kwanza lina vigezo ambavyo au vipengele kama vitatu vinne hivi.
But the first thing out of eight had several parts of it.
Jambo la kwanza ni kuongea naye juu ya mahusiano yake na kanisa la Mungu,
That talk with that person about his or her relationship with the Church of God,
kuhusu miongozo ya SS kwamba wanayo, na
about the Sabbath school lesson guides,
kuhusu ibada kanisani Jumatano, Ijumaa na siku ya Sabato kwamba je, wanahudhuria.
about Sabbath service, if they attend Sabbath service, Wednesday service, and Friday services.
Lakini jambo lingine ambalo ni na la msingi, jambo la pili ambalo linazungumzia juu ya kuzungumza naye juu ya ibada za familia pale nyumbani.
But also speak with the person about the family worship timetable,
Ibada ya maombi nyumbani kila asubuhi na jioni,
the morning devotionals in the evening,
usomaji wa Biblia kwa mpango
the Bible reading program,
na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yako hapa, muda hauruhusu, naenda haraka kidogo.
and many other things that we learned so far.
Lakini jambo la tatu walikuwa wanajaribu ambalo lina vipengele kama vinne hivi,
But also the third thing, which has some four parts,
ni kuzungumzia juu ya mipango ya kanisa.
is talking with the person about church plans.
Kanisa hili lina mipango mbalimbali kwa ajili ya kuliendeleza na kupeleka ujumbe wa Mungu.
This church has many plans about furthering God's cause.
Kwamba yani kuhusu ushuhudiaji wao na zaka na sadaka kwa Bwana,
About witnessing tithes and offerings,
kuhusu ujenzi wa kanisa
about church construction projects, and many other things of the sort.
na mambo mengine kama hayo. Lakini pia tulipofikia mwisho tuliishia kwenye mambo ya kuombea mwisho unapomaliza matembezi yako.
But also we talked about the things to pray about at the end of your visitation.
Yako mambo kadha wa kadha pale kama mambo 8 hivi au 9.
There are almost 80 things to pray about.
Lakini nikazie tu kwamba kati ya mambo hayo, jambo la kwanza alisema kwamba jaribu kuweza kufanya maombi yako kwa namna ya kuweza kuombea ulinzi wa watoto, baba na mama katika familia hiyo.
That pray about the protection of the family members, father and mother, and the children.
Naombea kila mtu kwa jina lake na kumtaja kama ilivyo.
And they pray about every person in the family by his or her name.
Ombea pia familia kujihusisha katika uinjilisti kwa majirani, marafiki na wafanya kazi wenzao.
Pray also for the family involvement in evangelistic programs to the neighborhood.
Ni mambo mengi, muda hautoshi, lakini sasa niingie katika somo letu la leo.
So many things, time may not permit us. Let's go straight to our lesson of today.
Hebu tuombe kidogo.
Shall we pray?
Baba yetu na Mungu wetu,
Our God and our Father,
tunakushukuru sana katika somo hili la ushuhudiaji ambalo ni somo la pekee katika maisha yetu.
we thank you so much about this title about witnessing, which is so important in our life.
Zipo taratibu na kanuni ambazo wengi wetu tulikuwa hatujui, na ndio maana inawezekana hata tumeshindwa kwenda kufanya zoezi hili.
There are things that we should have considered, and probably that's why most of us have been a failure.
Mwaka ujao tunaamini ya kwamba utatuamsha tena kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu ili tuweze kufanya kazi hii ikawe njema na kupata mavuno kwa ajili ya kazi yako.
In the year to come, we do believe that you are going to revive us that we may work diligently.
Ninapokwenda kwenye somo la leo, naombea washiriki wako ambao tayari wamekaa kusikiliza kwa ajili ya kuhitimisha somo hili siku ya leo.
As we embark in this subject of today, I do pray for the members who have gathered here to hear your word.
Mbariki hata anayetusikiliza huko mbali kwa kupitia TV yetu ya kanisa,
Bless even those who are following us from far and wide through our online programs.
lakini hata mtafsiri ambaye anaendelea kuwa akiwa karibu nami kwa ajili ya kufikisha ujumbe katika ulimwengu mzima.
Bless also the interpreter who is turning the words into the language that it may reach far ends of the world.
Na leo ni ombi letu katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.
And this is our prayer in the name of Jesus Christ, our Savior.
Somo la leo linasema mambo usiyopaswa kufanya unapotembelea.
Amen. The subject matter of today is the things to avoid when you're visiting others.
Narudia tena.
May I repeat?
Mambo usiyopaswa kufanya unapotembelea.
Things to avoid when visiting others in your visitation.
Niongeze macho kidogo hapa. Okay. Asante. Mambo usiyopaswa kufanya unapotembelea. Yaani kwa kifupi,
Things to avoid when you are going to visit others.
jambo la kwanza,
The first thing to avoid in your visitation,
unapofikiria kufanya zoezi hili la kutembelea, kuna mambo haya ni mwiko usiyafanye. La kwanza,
these are the don'ts that you should not do. The first one,
usisahau kuomba punde kabla ya kuanza kutembelea.
do not forget to pray instantly as you begin your visitation.
Kumbuka, kuomba ni ufunguo kati yako wewe na Kristo kwa ajili ya kupata uongozi wa Roho Mtakatifu unapokwenda kwenye kazi ngumu.
Remember, prayers is a key between you and God as you're going to the mission of witnessing others.
Ninaomba unisikilize kwa makini. Haya mambo yako 13 na nitayataja kwa haraka haraka na mwisho nitamaliza na tutarudi nyumbani.
About 13 things, I'll mention them. Please be attentive.
Kwa hiyo usisahau kuomba punde tu kabla unapoanza kutembelea. Hilo ni jambo la kwanza katika kazi yako ya kutembelea. Ukisahau huo umevunja miiko ya kutembelea.
Do not forget to pray before you begin visitation.
Jambo la pili,
The second thing,
usifike na kuanza kuzungumza juu ya masuala ya biashara
When you arrive, do not begin by talking about business issues, other business.
Kusudi lako moja ni kwenda kwa ajili ya kutembelea.
Your intention is visitation.
Na kutembelea unakwenda kwa ajili ya kukutana na watu hawa kuhusu haja na mahitaji yao kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu.
And so there you are going to meet people's need by the guidance of the Holy Spirit.
Kwa hiyo ajenda yako iwe ni kile kilichokupeleka kwa ajili ya kukutana na hawa watu, kuwatia matumaini kwa ajili ya kazi ya Mungu.
So your agenda should be to encourage these people about God's cause.
Jambo la tatu,
The third thing,
wengine wanapofika asema usikae pembeni mwa kitu kuonyesha haraka ulionayo na unaondoka punde. Keti, tulia, sikiliza, uko katika kazi ya mfalme na lazima uache mguso wa kuifanya.
do not sit like you are in a rush. Just sit perfectly, knowing that you are there doing the work of the King of Kings.
Na hili wengine inawezekana tunafanya hivyo kwa sababu tunafika, unasema kwanza nina haraka, wala hata kiti usilete.
Some of us, when we arrive there, we just say, no, I am just quick. I'm doing quick. Do not even bring a chair. I'm not going to sit.
Sasa ulienda kufanya nini kama una haraka?
So what did you go to do if you are in a rush?
Anasema ikiwa unakwenda, kaa, tulia, sikiliza, uko katika kazi ya mfalme na lazima uache mguso wa kufanya hiyo kazi na shughuli ambayo inaleta ustawi na kuwa na thamani kubwa mbele za Mungu.
So when you go, just relax. Do it because you are doing the work of the kings. Just sit, enjoy and relax and share the word of God to touch other people's hearts.
Jambo la nne, usijiingize katika masuala mtambuka yanayoweza kumhusu kiongozi yeyote wa kanisa.
And the fourth thing, do not engage in cross-cutting issues that may be even involving a certain church leader.
Yako masuala ambayo mengine yanaibuka tu, ambayo mengine ni kama kashfa fulani.
There are things, some of them which may be even some scandals.
Sasa wewe huna hakika nayo, lakini tayari umefika pale, badala ya kufanya kile kilichokupeleka kwa kuzungumza nao kuhusu neno la Mungu au kujadili nao mambo yanayohusu maendeleo ya kanisa, unaingiza masuala ambayo hayahusiki.
Now, instead of going straight to the Word of God, you are talking about other things. You are just beating around with other things, stories about even some church leaders' misdoings.
Jali kile kilichokupeleka pale na timiza wajibu wako kulingana na jinsi ulivyojitoa kwa ajili ya kazi hiyo.
Focus on what brought you there.
Jambo la tano,
The fifth thing,
usichukue msimamo wowote juu ya changamoto iliyowahi kujitokeza. Utakuwa rejea baadaye kuwa ulisema wewe.
do not take any side. If there are things that involve sides, do not favor any sides, because in the future you're going to be used as a reference.
Ziko changamoto ambazo zinazunguka katika maisha ya watu wa Mungu,
There are many challenges that are round about God's people,
na zingine inawezekana zinatuaibisha tu kwa namna fulani, japo sio za kweli.
and some of them are even shaming us, being true or untrue.
Sasa wewe kama mjumbe au kama kiongozi umekwenda kwa ajili ya kupeleka ujumbe pale, unaanza na changamoto ambayo haihusiki.
Now, when you are a messenger, do not begin with those challenges that are not part of what brought you there.
Unaharibu dhumuni na lengo la kufanya kazi ya Mungu kwa namna hiyo.
You are typically destroying the God's intention of your being there.
Jambo la sita,
The sixth thing,
usiwe mzungumzaji kupita kiasi. Acha watu wazungumze, sikiliza kisha zungumza.
do not be so much talkative. Allow other people to speak, and then you can speak in a pace.
Na hii imeleta mahali fulani kuleta ukakasi na kutokueleweka kwamba wewe kila kitu unajua.
And this sometimes abhors people because it appears like you know a lot of things.
Sio dhambi kusema kwamba hicho mimi sijui, ni vyema tu.
It's not a sin to say that with that one I do not know.
Jambo la saba,
And the seventh thing,
usifanye unajua kila kitu, kuwa tayari kusema sijui. Tumia mawasiliano kusaidia ulichokuwa hujui sawa sawa.
do not pretend to be a much knower. Just use Communication skills to indicate, to source things that you even do not know.
Tunaishi katika ulimwengu ambayo walio wengi wanaona kila kitu wanafahamu.
We are living in a world where many people think that they are all-knowing.
Lakini nirudie tena, unapokuwa tayari kusema hicho sijui, nayo pia ni njia ya kuleta habari njema kwa watu wengine.
But I'm telling you, it is also encouraging and it brings good news to others when you even tell them that with that one, I do not know.
Na wala sio kwamba kila kitu ni lazima ufahamu na ndio wewe unakuwa mtu bora kuliko wengine.
You need not to know everything for you to be better than other people.
Hata unapokuwa hujui bado pia unakuwa bora tu kwa watu wengine, maana pia tunaishi kwa kujifunza.
Even when you do not know all, you remain important.
Na ndio maana anasema kwamba tumia mawasiliano kusaidia unachokuwa hujui ili kuweza kupata ufahamu zaidi na kuendelea kuwafahamisha wengine.
So communicate what you do not know so that you can learn what you lack in your knowledge.
Jambo la nane, usitembelee ukiwa umevaa nguo zenye kuleta mashaka.
And the eighth thing,
Hata hivyo, nguo zenye mashaka sio stahili ya Mkristo.
consider the manner, the attires that you are putting on. Do not put on clothes that are disgusting.
Mwonekano wetu ni lazima tunapokwenda uwe na mvuto unaomwakilisha Kristo.
You must have the appearance that indicates Jesus Christ.
Mwinjilisti mmoja alikwenda mahali fulani,
A certain evangelist visited a place, a very eloquent speaker,
ni mhubiri mzuri sana. Tena mahali alipofika wakamwita yeye ni mchungaji kabisa.
and wherever he arrived, they even called him pastor.
Akisimama kutoa neno unapenda.
When he stand to speak, you just love it.
Lakini alipofika kwenye hii familia moja, siku hiyo ameamua kwenda kutembelea,
But when he arrived in this one of the families, he was dressed well,
alikuwa amevaa vizuri tu, shati yake vizuri na tai
his shirt and a necktie, and his trouser so good,
na suruali yake vizuri, na chini miguuni akavaa soksi.
but on his feet he put on socks.
Alafu akachukua kanda mbili zile za chooni akazivaa.
And then he took toilet slippers and put them on.
Alafu anakwenda kuhubiri sasa.
And then he went to preach.
Alipofika akatoa ujumbe vizuri kabisa.
When he arrived, he gave a message so good.
Lakini wakati anapoendelea kutoa ujumbe huu, wanamsikiliza, lakini wakiangalia miguuni wanachoka, imekuwaje akavaa hivi?
But as he was going on speaking, they listened at him, but when they looked at his feet, they were tired.
Na wale watu hawakuwa wanafiki.
And those people, they weren't hypocrite.
Wakasema, mhubiri umefanya vizuri, tena wakamwita mchungaji, umefanya vizuri sana, lakini mbona umevaa kanda mbili na tai?
So they told the pastor, your message was so good, but why did you put on a tie and slippers?
Mavazi yetu na muonekano wetu ni mvuto kwa watu wengine na unaokoa.
The way we appear is also can also be attractive to other people to save them.
Unapokwenda kutembelea washiriki,
When you go to visit church members, dress well.
vaa vizuri, muonekano wa kumvutia Kristo
You need to have the attraction.
na wengine wamuone Kristo. Unajua mvuto wako unaweza ukafanya hata kama hujazungumza lolote, unavyoonekana tu akasema, jamani, huyu ni mtu wa nani?
You can have an influence that can indicate Jesus Christ, so that when people, they see you, just at first sight, they know that this is a messenger of God.
Huyu ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo pengine pia wakati mwingine nguo zetu,
So sometimes the clothing,
na hili niongee hata kwa kina dada,
and let me also speak this with the ladies.
mavazi yetu yawe ni ya kusitiri miili yetu.
Let our attire be ones that covers our body.
Tunapaswa kuliona hilo, maana miili yetu pia ni hekalu la Roho Mtakatifu.
We ought to keep our body that way because it is the temple of the Holy Ghost.
Kwa hiyo tujifunze kuwa tofauti na watu wa ulimwengu.
So let's learn to be peculiar from other people.
Jambo lingine la tisa hili,
The ninth thing,
usikae kupita kiasi au nusu saa hadi saa moja kwa wingi unaotosha kabisa. Kumbuka hukwenda kula vyakula vya watu.
do not overstay. Do not overstay, just stay for a little time and then go. Remember, you did not go to eat.
Watu wengine wamechukua nafasi kwamba akifika sasa mpaka mambo yote yanaishia hapo.
Some other people have taken a place that when they arrive there, they reach there, then they will finish all of their needs.
Lazima tunapokwenda tuwe watu wa muda.
We must be keepers of time.
Muda sahihi unaozungumzwa hapa, ikiwa umekaa sana, isizidi zaidi ya nusu saa.
The time that is indicated here, if you overstay, not more than a half an hour.
Na kama umezidi sana labda ni saa moja, lakini iwe kuna jambo nyeti ambalo sio la kawaida.
Not even more than an hour.
Lakini anasema kwamba kiukweli tunapaswa kuangalia muda kwa umakini, maana tunaweza tukawafanya wengine wakashindwa kutuelewa, kwa maana umekwenda pale unakuwa mzigo badala ya kuwa msaada kwa ajili ya kuokoa roho.
So make sure that you do not become a burden to the family which you visit.
Kwa hiyo swala la muda ni la msingi sana kwa ajili ya kuweza kufanya Yesu aonekane katika nyumba hiyo.
So do what is necessary for Jesus to be seen in the family, and then you can quit.
Jambo la 10, usiwe na haraka kupita kiasi. Kumbuka ulisubiriwa wewe na una ajenda muhimu kwa familia. Nusu saa ni muhimu kuitumia kwa nyumba uliyoitembelea.
This is the 10th principle. Do not be in a bigger rush. Remember, they have been waiting for you. Just spend at least a half an hour before you go.
Ni jambo la msingi sana kwamba tunapokwenda katika huduma hii
It's very important that when we go for these services,
tunapaswa kuonyesha unyenyekevu.
we ought to do it with humility.
Tunapaswa kukaa,
We ought to sit down.
tunapaswa kusikiliza.
We ought to listen after them.
Lakini pia wakati huo tukihakikisha kwamba muda wetu tunautumia vizuri ili pia tukawahi kwa muda kwa nyumba nyingine kwa kupitia ile nusu saa ambayo ndio inayotosha kwa ajili ya kuzungumza na washiriki.
But at the same time, making sure that you spend a good time, a good amount of time before you go out of the house.
Hilo ni jambo la 10.
That stands principle.
Jambo la 11 linasema
11 don'ts.
usitatue tatizo lililo kubwa peke yako, onyesha kuwa litashughulikiwa, lakini utashauriana na mchungaji. Mwaweza kuja siku nyingine na mchungaji ama anaweza kufikia hali hiyo kwa mafanikio.
Do not force yourself to solve a big problem. If a problem is bigger, please get some advice from the pastor and make an appointment and visit them some other time.
Kumbukeni kwamba nyumba zetu zina mizigo
Remember that in those families, in those houses where you are going to visit, there are burdens, and at least every family has a certain burden.
na kila familia ina mzigo. Na wakati mwingine mizigo hii mtu anafurahi anapomwona mshiriki mwenzake kumshirikisha ili kuweza kubeba mzigo huo.
And some other times, a church member may feel okay to inform another church member about the challenge that he or she is facing.
Lakini angalizo ni hili
But here is something to consider.
kwamba ikiwa linawezekana ukalimaliza, libebe.
That if you can solve the problem, solve it.
Lakini kama huna uhakika wa hilo jambo
But if you are not sure that you can handle it,
au limekuzidi uwezo,
or the challenge is bigger than you can handle,
labda niseme hivi, kuna mambo mengine wachungaji ndio wamejaliwa kuyamaliza kuliko hata sisi.
there are some of the things that the pastors have been entrusted to solve them and not by ourselves.
Na ndio maana huyu mwandishi anajaribu kusema kwamba ni vizuri ukajaribu kusema ngoja nipe muda, ukamtafuta mchungaji, alafu mkaja kwenye shauri hilo mkalimaliza kwa amani na kwa furaha pasipo wewe kuwa peke yako na huyu mtu.
And that's why sometimes it's okay to seek for the pastor's help so that you can solve together the challenge of that person.
Na ndio maana nasema mchungaji anaweza kulifikisha mahali ambapo linaweza likawa limeleta mafanikio makubwa kuliko wewe peke yako.
And that's why a pastor can take it to a place where it can bring good results better than if you would have done it by yourself.
Jambo la 12
And the 12th thing,
anasema usifunue usiri wa kifamilia ulioshiriki kuona kwa wahusika, ukae kimya, uaminike.
do not speak out, do not spill the beans about the family secrets that you found in the houses.
Washiriki wengine inawezekana wanakwenda kusoma maisha ya watu kwenye nyumba zao.
Some of the church members, maybe they may take it as an opportunity to go and read other people's lives in their houses.
Nilipokuwa kule Dar es Salaam nikisali kanisa la Magomeni pale,
When I was worshiping at Magomeni Church,
mshiriki mmoja aliamua kwenda kwa mshiriki mwenzake huko nyumba katika kitongoji wanakoishi,
a certain church member visited another church member.
na alienda hata hakumpa taarifa.
And he went even without informing that church member.
Na moja ya kitu ambacho ni sumu katika kwenda kutembelea, usikubali kwenda bila kutoa taarifa kwa mtu unayemtembelea.
And I am informing you, please do not go visit a person without informing that person.
Kwa hiyo yeye akaamua kwenda kumtembelea bila taarifa.
So he decided to visit that person without an appointment.
Na alipofika akamkuta, akashangaa, akamuuliza umekuja kufanya nini? Akasema nimekuja leo kutembelea. Ha, bila taarifa.
And he found him and he was asked, why did you come? And he said, I just came to visit you. And he asked, but we didn't have any appointment.
Nisiendelee zaidi, halikuwa jambo zuri.
But let me not go too far. It was not a good thing.
Na ndipo siku ya Sabato ilipofika, huyu mshiriki alipokuja akasimama akasema, jamani mchungaji, ninaomba kama kuna kutembelewa wewe ndio uje nyumbani kwa washiriki, lakini watu wengine wasije tu ovyo ovyo, kwa sababu kutembelewa pia kunahitaji mtu apate taarifa na kujipanga.
And I do remember this church member on Sabbath day, he stood up and said, Pastor, I request of you that if we must be visited, let it be the pastor who visits us, but not any other person.
Sasa hili la 12 anajaribu kusema, hili jambo la 12 anasema kwamba usifunue siri ya kifamilia ulioshiriki kuiona kwa wahusika. Ukae kimya ili uzidi kuaminika.
That you should keep families and these houses secrets. Do not speak them out so that they can keep on trusting you.
Tunapaswa kubeba mizigo ya washiriki iwe ni siri yetu sisi wenyewe pamoja na Mungu wetu.
We ought to carry some of the family burdens to be our secrets and He that is Almighty.
Na kumbuka, ukienda ukiitoa wewe sio salama.
And I am telling you that do not think that you are safe when you speak another member's secret.
Hauko salama kama umeenda ukaitoa. Umeongeza mzigo mwingine ambao sijui utafanyaje. Maana sisi pia ni kutunza siri za watu wa Mungu tunapokuwa katika kazi ya Mungu.
We ought to keep God's people's secrets when we visit them in their houses.
Hakuna jambo linalopendeza kama kuaminika.
It's so good to be trusted.
Tunza siri ya watu ili uendelee kuaminika.
Keep people's secrets so that you can keep on being trustworthy.
Jambo la mwisho kabisa
And the last thing,
anasema
lastly,
usiendelee kukaa hapo baada ya kuombea familia, ili ombi liendelee kutawala akili za wanafamilia.
do not stay more after having prayed the last prayer with the family. Just go so that the prayer can keep on being remembered by these church members.
Yaani kuna watu wengine wanashangaza kweli kweli.
There are people who are marveling.
Amemaliza vizuri kabisa,
He has concluded so good.
lakini ndio anaanza story kabisa kabisa, mpaka saa linaanza linaisha lingine, yuko pale tu.
But it is then that you find this person starts stories.
Sasa unakuwa mzigo kwa familia hiyo.
You become a burdensome to this family.
Anasema ikiwa umemaliza, ondoka na usiangalie nyuma, maana tunataka ombi uliloliomba liendelee kufanya kazi kwa watu uliowashuhudia.
And so having prayed the last prayer, please quit so that these people can keep on pondering the prayer which you have prayed.
Hizi ni baadhi tu ya miiko unapokwenda kutembelea ambayo hupaswi kuifanya.
These are a few don'ts that when you visit families, you ought not to do.
Sasa ninapokwenda kumaliza katika somo hili la leo,
As we are going to conclude this subject of today,
ninataka tuangalie fungu la kitabu kile cha Matendo 20 fungu la 22.
let's read from the book of Acts chapter 20 verse 22.
Paulo ambaye alikuwa ni bingwa wa kutembelea nyumba kwa nyumba
Paul, who was the master who was a champion in visitation, door to door, he says,
anasema, basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko.
And now behold, I go bound in spirit into Jerusalem, not knowing the things that shall befall me there.
Fungu la 23 anasema, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningojea.
And 23, save that the Holy Ghost witnesses in every city, saying that bonds and afflictions abide me.
Paulo alikutana na changamoto nyingi sana.
Paul encountered many challenges.
Na tunamwona kwamba katika changamoto hizi alitambua mapema.
And amidst these challenges, he understood the prior note.
Labda niwaombe tu kwamba zoezi hili la kwenda kwa mshiriki si kazi rahisi.
Maybe I should tell you that this visitation door to door is not an easy task.
Hii ni vita kati ya wema na uovu.
This is a battle between good and evil.
Haipaswi kumwangalia mtu fulani,
It's not bidding that we should look upon someone.
inapasa kumwangalia Kristo pekee yake.
We ought to look upon Jesus Christ.
Ndugu zangu na dada,
My brothers and sisters,
zoezi la kutembelea
visitation
ni zoezi linaloleta matumaini kwa mtu aliyemjua Mungu,
exercise, God knows
kwa mtu aliye tayari kubeba mzigo wa mtu mwingine.
that it is for someone who is willing to carry another person's burden.
Wakati mwingine tunaweza tukadhani kwamba hapa mimbarani tunapohubiri hapa tayari tumemaliza changamoto za watu.
Sometimes we may be tempted to think that as we preach here on the pulpit, we have completed everything.
Hiyo miguu inayokwenda kwa ajili ya mshiriki mmoja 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 haiendi bure.
Those feet that are going door to door are not doing it vainly.
Tunapaswa kwenda kushirikiana na wenzetu katika manyumba yao, katika mahali pao pa kazi, kubebeana mizigo, maana safari hii ni ngumu, inahitaji matumaini na faraja.
We ought to visit each other in workplaces, in the homes, because this work is...
Na ndio maana hapa Paulo anawaambia Wayahudi, jamani, angalieni sasa, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko mbele.
Even here Paul said that, behold, I go bound into Jerusalem, not knowing the things that shall befall me there.
Lakini fungu la 24 linanipa faraja sana.
But the 24th verse encourages me.
Kabla fungu la 24, 23. Sorry.
Pardon, verse 23.
Isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningojea.
Save that the Holy Ghost witnesses in every city, saying that bonds and afflictions abide me.
Hata hivyo kuna shida gani ikiwa vifungo na dhiki vinatungojea tukiwa tuko pamoja na Roho Mtakatifu?
It doesn't even count it to be a problem if we are going through afflictions with the Holy Spirit.
Biblia inasema nayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu, naye si mwingine ni Roho Mtakatifu.
And this is none other but the Holy Ghost.
Nawatia moyo,
I encourage you.
nawapa matumaini
I give you courage.
kwamba kazi hii aliyeanzisha ni Mungu mwenyewe.
I give you hope that this work which God started it,
Na sisi tunapoanza kwenda sio kwamba tunaanza, tunatangulia na Kristo, Kristo yuko nyuma yetu.
that as we go, we are just going ahead, but Christ is behind us.
Na Mungu atusaidie ili tuweze kuchukua hizi mbinu zikatusaidia katika kuwaongoa watu na sisi wenyewe tukiandaliwa kwa ajili ya kumuona Kristo.
May the Lord help us that these tactics can help us as we are going to reach others.
Lakini fungu la 24 linamaliza vizuri na niambia hivi:
But 24th verse finishes saying,
lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyoipokea kwa Bwana Yesu kushuhudia habari njema za neema ya Mungu. Asante sana.
but none of these things move me, neither count I myself dear, my life dear unto myself, so that I might finish my course with joy and the ministry which I have received of the Lord Jesus to testify the gospel of the grace of God.
Paulo anakataa siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo wangu na huduma niliyoipokea kwa Yesu kushuhudia habari za neema ya Mungu ambayo imefunuliwa kwetu.
Paul says that none of these things move me, neither do I count my life dear to me, save the ministry of Jesus Christ.
Tunapokwenda kumaliza somo hili la leo,
As we are concluding this subject matter of today,
nawaalika tena tuweze kusimama nyote.
may I invite all of you to arise from your seats.
Kazi hii ni ngumu, siwadanganyi,
This work is tedious,
lakini ni rahisi tunaposhirikiana na uongozi wa Roho Mtakatifu.
but it is much simpler when we cooperate with the Holy Spirit.
Na inawezekana usifanye hata effort yoyote, lakini kupitia visitation za kwenda na kurudi zikaleta matumaini makubwa kuliko mikutano mikubwa.
But you may not even do any evangelistic crusade, but these visitations can do much better.
Hebu Mungu atubariki sote tunapoimba wimbo huu wa
May God bless all of us as we are going to sing this number.
Fanye ni Kazi namba 59.
Song number 59 from our Swahili hymnal book.
Na kabla ya kuimba wimbo huo,
But before we sing this song,
tunatamani tuweze kutambua kwamba wiki hii kuna wale watu wanaoombewa.
I would like you to recognize that this week we have people whom we are praying for.
Lakini pia ninatambua kwamba tunaelekea miisho ya kumaliza mwaka huu na kuanza mwaka mwingine mpya.
But also we know vividly that we are almost at the end of the year, that we are going to begin another year.
Lakini pia tumeingia kwenye zoezi la uchaguzi ambalo bado halijaisha. Mungu aandae watu wake kwa ajili ya mwaka wa 25 kwa ajili ya kuifanya kazi tena.
And that also we are in a church election session, which continues.
Ninajua pia kati yetu tuna wagonjwa
And also amidst us we have some who are sick, some are even at home.
na wengine hata wameshindwa wako manyumbani, lakini pia wengine wamebanwa na majukumu ambayo kwa namna moja au nyingine wameshindwa.
Praise team. But some of you have also been pressed so tough by some challenges.
Hebu Mungu atusaidie tunapojaribu kuyaweka haya yote mikononi mwake.
May God help us as we surrender all this unto His hands.
Wale wanakwaya wasogee hapa mbele kwa ajili ya wimbo ule wa namba 59.
Praise team, please come for this song.
Alafu baada ya hapo tutapiga magoti sisi tulioko hapa mbele
And then we who will be here in front,
na hii kwaya, alafu tutayakabidhi yote hayo mikononi mwa Mungu na tutakuwa tumefikia mwisho
we shall kneel down for a prayer and will commit all this unto the Lord.
wa hotuba yetu jioni ya leo. Tumeitwa kufanya kazi.
We are called to labor.
Karibuni kwa ajili ya kazi.
You're welcome to do God's work.
Na Mungu atatubariki kwa sababu analo kusudi kubwa kwa ajili yetu.
And the Lord will bless us because He has a purpose in our life.
Karibuni waimbaji.
You're welcome, praise team.
Tutaimba fungu moja tu.
Just sing one stanza.
Fanyeni kazi zenu usiku si mbali, kesheni saa zenu, vumilieni. Kwa Yesu tumikeni na hiyo Injili sana wahubirini watu wa mbali.
Tutakwenda kwenye magoti, alafu baada ya maombi hayo basi nitamalizia sasa kwa ajili ya kutawanyika.
We'll go down on our knees, and then after that prayer, then we shall finish for departing.
Tupige magoti.
Shall we kneel down for a prayer?
Tuombe.
Let's pray.
Baba yetu mtakatifu na Mungu mkuu,
Our Holy Father and great God,
asante kulifunulia kanisa lako mipango na taratibu za kazi yako kwa namna ya kuifanya iwe njema zaidi na nzuri.
thank you for the revelation to your church of how to better your work.
Mwaka wa 24 kurudi nyuma na miaka mingine yote ambayo tumekuwa hapa,
Year 2024 back and the many years that we have been here,
tunaomba utusamehe, maana yawezekana tulifanya kienyeji sana kwenye huduma hii ya kutembelea washiriki.
we ask you that you may forgive us because maybe we didn't do it properly, this visitation program.
Lakini hata hivyo tunashukuru kwamba wale waliojitoa kwa kuifanya kazi yako umeendelea kutubariki, na ndio maana unaendelea kufunua mipango ya kazi ili iweze kuwa bora zaidi katika kuimaliza.
But we also thank you that for those who were willing to do it, you helped them to do the job.
Tunaombea mpango huu ukaendelee kufanya kazi katika maisha yetu, kila mmoja aweze kupata nafasi ya kujihoji na kujipanga kwa ajili ya kazi yako ya mwaka ujao.
We pray for this church's project that everyone may cooperate to do your work.
Lakini naliombea kanisa lako kwa namna ya pekee tunapoendelea kumalizia mwaka huu na kutegemea kuanza mwaka mwingine kwa majukumu mbalimbali ya kazi yako ambayo yako mbele yetu.
But also we pray for the duties that are ahead of us as we are going to conclude this year.
Lakini pia wiki hii kuna watu ambao walikuwa wanaombewa, tunaendelea kuwakumbuka. Bwana ukaendelee kuwabariki na kuondoa changamoto zao na kuendelea kuwafanya huru katika kukutumikia wewe.
But also there are people whom we have been praying for throughout this week. We do pray for them even more.
Lakini pia tunaamini ya kwamba kuna wagonjwa ambao hata wengine wameshindwa kufika hapa kwa namna moja au nyingine. Wako wagonjwa pia hata wa kimwili ambao pia wameshindwa kwa majukumu ambayo yamewazidi. Endelea kuwaongoza, ikikupendeza siku nyingine waweze kuhudhuria hapa.
There are also the sick from amongst us and those who have not managed to come here. May you heal them.
Lakini mipango hii 13 ambayo tumeitangaza mbele ya washiriki wako,
But these certain don'ts that we have announced to your people,
Hebu endelea kutufundisha kila wakati ili tukaweze kufanya kazi yako ikawe njema kwa kujali na kuonyesha upendo na kuwapa watu matumaini hata pale walipokuwa wamekata tamaa.
please help us to observe them so that we can do your work better.
Lakini pia tunaombea kwa ajili ya wale waliokata tamaa hata kurudi nyuma kiasi kwamba wameliacha kanisa kwa muda mrefu.
We do also pray for those who have backslidden and have forsaken your church for some time.
Hebu Roho wako Mtakatifu ambaye ana mbinu maelfu za kuwafanya warudi, hebu afanye hiyo kazi ili waweze kurudi tukaendelee kuwa pamoja nao.
May your Holy Spirit with a million tacts to help these people that they may come back to your church.
Basi niseme kwamba yako na mengine ambayo hatujaweza kuyafanya, hebu ukayaunganishe ili tuweze kupata nguvu na ujasiri na kuona majibu ambayo sio ya kawaida, na kwa namna ya pekee ukatuwezeshe kuvuka tena mwaka mwingine mpya tukaendelee kuifanya kazi yako.
We do also pray that you grant us another year that we may do your work well.
Lakini pia tunaombea washiriki wako waliofika na wale watazamaji ambao wako mbali nasi, endelea kuwagusa na kuwaimarisha ili tuendelee kufuatilia mafundisho haya yakatusaidie ili kuwafanya wengine waweze kukuona wewe na uje upesi utuchukue nyumbani.
We also do pray for those who are gathered here and those who are following online that you may bless them even more.
Tuomba tukiamini kwamba Bwana ukawe kati yetu na kutuwezesha, ni katika Kristo aliye mwana Mwokozi wetu. Amen.
We pray also believing that you, O God, will enable us. This is our prayer in Jesus Christ's name. Amen.
Amen.